Mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui.
Ruto, you are very stupid.
Wawache hiyo mchuzi. Wawache hiyo upuzi. Sijui kama tunaelewana bwana.
Ujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania, aendelee kukuongoza kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja kwa huyu anayejulikana kama Kalonzo Musyoka. Unaona mtazamaji wangu, kama hii ni mara yako ya kwanza kupata video, kisha subscribe hapo chini, na kumbuka kuwa wewe ni mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka hii channel imesapotiwa na wewe, na wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza, aendelee kukupigania kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa Kalonzo Musyoka. Leo ameweza kumshambulia William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Unaona mtazamaji wangu, ameweza kumrusha matusi yake yote to the President of the Republic of Kenya. Hey. Imagine ni mbele ya wananchi. I wish hata kama William Samoei Arap Ruto pia alikuwa amekaa kwa TV ana watch vile Kalonzo Musyoka alikuwa anamshambulia pale kanisani. Hebu tazama watazamaji wangu.
Peke yake iko na makanisa mengi. But God can use each one of them. But for you to be used, you got also to realize you are living in an environment of oppression as a nation. Liwa na watu ambao wanafikiria tu matumbo yao. Na huku anasema, hey, we are going to do A, B, C. Kumbe ni makateli, cartels, selling the future of our children. I saw you made reference to your children, and I asked to look for baby Gloria, 13-year-old little girl. Baby Gloria, may God bless you. May you grow beyond your own limitations. Mpaka uwe hata kuwa rais wa Kenya hii, because it is possible in the years to come. So I bless these children. Just like I also pronounce blessings on this congregation, Bishop, you have allowed me. But you have to stand up and be counted. Mnaona wenzenu anapatiwa 20 million shillings. 20 million. I said it's okay, let him keep it. Lakini now you begin to ask, hizi mamilioni zinatoka wapi? If you do that, you'll be helping the country now to go beyond its own limitations. This week, Nairobi imefurugwa. Imefurugwa. Policemen walikuwa wengi kushinda raia mahali Ruto alikuwa anaenda. Hata wageni ambao Mheshimiwa Mzengu nazungumza juu yao wakauawa na speeding vehicles. Wazazi wanaambiwa kesho kutakujwa. Barabara zinafungwa, shule zinafungwa, businesses zinafungwa kwa sababu waliona what happened I think in Mathare. Kwa hivyo watu wanaogopa kuporewa mali yao. So imagine kama rais ana move na kuna heshima. Hiyo heshima inaandamana na amani ya watu wake. Lakini mahali unaona kiongozi wa nje anawacha and you leave behind a trail of destruction. Hiyo inakwambia nini? So watu wa Nairobi, poleni. Tomorrow is another day. Tomorrow is another day. But this, we must hold our destiny together. We must say no. And I'm calling on the church to stand up and be counted. Tomorrow, we invited to attend ordination of a bishop. And I want to thank the Anglican Church. I think they're having their third or fourth bishop in Nairobi. We have seen the msimamo kina Sapit wamechukua. Tumeona the position of the Catholic Church imechukua mpaka anaanza kulenga mtu kama mtu wa heshima kama Bishop Muheria, standing for the truth in order to help the country go beyond its limitations.
Unaona watazamaji wangu, kumbuka kama hii ni mara yako ya kwanza kupata video, hakikisha umesubscribe hapo chini na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na zile moment ambazo utakuwa na like hii video, wacha pia Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza, ndio kukulinda kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Najulikana kama Hezbon kutoka Hezbon TV. Uwe na siku njema. Bye bye.
Ruto, you are very stupid. You are idiot.